Ubalozi ni heshima.
Vipi Ibra? Konde Gang.
Ibra kafanyaje?
Sasa anamtaka Paula wa Rayvanny.
Ibra mtaka Paula?
Nyinyi watu wa Konde Gang hizo habari si ndio nazo? Ibra inasemekana kwamba anabembeleza apate Paula wa Rayvanny.
Ibra bado tunamlea, ni kijana mdogo. Hajaanza kurupuka na mapenzi na hujamwona amepost kitu chochote kinachohusiana na mapenzi. Anapost kwa sababu biashara muziki tu, lakini Ibra bado kutokana na management yetu ilivyokuwa kali, hatuwezi kumruhusu Ibra leo hii akawale eti na wajinga wajinga wengine waanze kutuharibia sisi mambo yetu. Hapana, tunamlinda kwa gharama nyingi. Hata kumgusa Ibra inakuwa shida, kwa sababu ni brand ile. Ukimgusa tena unatuchafulia huko. Yaani wewe mchukue kwa mlaze magesti huko kesho asubuhi tuharibie si brand. Ibra bado kijana mdogo, tunamlinda. Bado Ibra, yani bado bikra, yani bado Ibra hajaanza kufanya mambo ya ajabu. Hajaanza kuchezewa yule mtoto. Mtoto mbichi ana nguvu zake zote za Mwenyezi Mungu za Allah alizomjalia. Ndio maana power kwenye muziki. You know what I'm saying? Bado hatujamruhusu kwenda kwa madanga, sijui kwa nani, sijui kina Odemba, sijui kina nani. Hizo story tu za mjini.
Mbona inasemekana Harmonize anavyojipigia pande yeye kukubalia wa Kajala, huku na pande nyingine inapigwa Ibra awe na Paula wa Rayvanny.
Hatuna mziki wa kiki sisi waopa kumkabidhi Rajabu au Harmonize Diamond. Si hatuna huo mziki. Tumeshajifunza kutokana na makosa. Huwezi Diamond kapita unakuja kumkabidhi Rajabu. Rajabu ndio maana kangatuka sasa hivi. Rajabu hawezi kulamba matapishi. Anafanya vitu vyenye akili. Rajabu hawezi kupita akampa yule hata siku moja. Na hatuwezi kumpa Paula. Huwezi Paula. Paula nani? Kuna watoto wa beach kibao tu.
Paula mrembo lakini.
Sasa labda nikupe siri moja. Kuna mtoto wa Kituruki.
Wa Ibra.
Sasa siri na hatujawahi kupost.
Sura Rosa naye mtoto.
Posti mtoto wa Kituruki, si dunia mzima itainama hivi.
Sura Rosa naye mtoto.
Yupi?
Sura naye mtoto ambaye anajitokeza mtandaoni kama Ibra kamtelekeza na mtoto.
Si hatuna skendo ya mtoto kule. Hizo ni skendo tu. Hatuna story.
Ibra ni sio kamtelekeza mtoto, ni copyright yanayofanana kabisa.
Nimekuambia hivi, muziki unahitaji hayo mambo. Ibra hana mtoto, na huyo mwanamke aliyesema na mtoto wa Ibra ni labda katengenezwa kimuziki au kiswaga. You know what I'm saying? Lakini Ibra hana mtoto. Mtoto kacheza muda gani kwanza mpaka mpate mtoto?
Mbona anafanana sana?
Muda gani kacheza Ibra?
Ibra si mkubwa yule kabisa.
Mkubwa kwako wewe.
Mbona anatembea na mtu kama Miriam Odemba na miaka 40 huko 41.
Kwa akili yako Ibra anataka katembea na mzee kama yule Miriam Odemba?
Ameenda kumpokea airport juzi, watu wanamuona kabisa anashika.
Kwani Mange Kimambi anavuka Marekani, akina Alikiba, akina Diamond, akina Harmonize wanavyoenda akiwapokea ndo watu wake.
Sasa Dingano ndo anashikana viuno vile airport rafiki yangu bwana.
Mange Kimambi aliingia hadi chumbani kwa Alikiba. Sasa alifanya na nini?
Mbona kuna Alikiba akapita?
Support tu.
Mbona kuna Alikiba akapita mengi mama.
Sijakwambia amepita. Ila nimekuambia hivi, Mange Kimambi anavyokuwa kule wasanii wengi anawapokea airport mpaka anawapeleka nyumbani kwake, mpaka asubuhi anawapa chakula mpaka vyumbani. Wanapiga story. Sawa? Hamsha hamsha za media. Hamna mapenzi pale.
Lakini ya Ibra na Paula kweli.
Hamna.
Anapigwa chapuo kweli.
Tunamchukuaje si Paula? Hatuwezi kumchukua mwanamke anayetumiwa. Hatuwezi kufanya iko kitu tena.
Kama sasa hivi inasemekana kwamba Rayvanny atakarudi kwa mchumba wake wa zamani, Fahyvanny, Faima.
Sasa kumzungumza Rayvanny. Hapa tumzungumzie Rayvanny.
Tuzungumzie ile nani kwa sababu akitoka huko.
Namzungumziaje mtu ambaye ametoa nyimbo sasa hivi na wiki ambayo hatuisikii bwana? Tuwazungumzie watu ambao unasikia kila kukicha kwenye media, yaani ukiamka, ukiwasha Twitter, YouTube, vup.
Lakini wapo ambao wanasema Rayvanny mkubwa kuliko Harmonize.
Ukubwa wake nini?
Anapiga show nje huko, mashow makubwa.
Show gani ya nje?
Juzi huko Ufaransa huko.
Na nani?
Si huko kuna show kubwa ya wazungu.
Alikuwa na nani?
Kwa Dubai huko pia amepita huko.
Na nani? Na nani?
Na msanii mmoja mkubwa sana wa Ufaransa.
Sema kuna msanii mmoja mkubwa sana wa Ufaransa.
Lakini Harmonize azipate hizo nafasi.
Kwani Burna Boy juzi amepata bahati ya kupiga ya kuperform kwenye zile tuzo za nini zile?
Lakini Harmonize nafasi hizo azipate hata za kuitwa.
Wapi?
Huko hata na kila Burna Boy hawamuiti kwenye maarena anapoenda kupiga huko.
Ile show ya mataaluma babu. Ile show za yule jamaa kule.
Sasa mbona Harmonize apate hizo nafasi?
Nisikize basi. Nimekuambia show ya mwanamuziki wa kule. Sawa bana? Amemwalika njoo ni support. Unasoma? Huyo Rayvanny anaenda kaandaa show Dubai, akajaza watu. Wewe unatumia akili wewe. Dubai. Rayvanny kama Rayvanny hawezi kupata hata kijiji. Aenda kwanza tu hapo show inakuwa mbaya.
Wanasema Harmonize hajawahi hata siku moja.
Wapi hajawahi?
Hata kuitwa. Hata kualikwa.
Unajua leo nikwambie kitu? Sawa. Upande wa pili wanatamani kutumia nguvu, yani wanatumia nguvu kubwa sana kwa Dogo Janja. Ndio maana mmoja wako anakuambia Harmonize ni kama maji ya kunywa. Sawa? Yaani bila yeye wanamuziki wote mpaka upande wa pili na ukubwa wao wote bado siku haijapita bila kumtaja Harmonize. Maana kama maji. Sawa, au kama chakula, tena sio chakula, maji. Chakula unaweza kukosa kutwa mzima. Maji, bora ukose chakula. Ndio mjomba mchumari sasa hivi. Umeelewa sijui? Walisema amechinja mang'ombe. Si ndio? Ndio shughuli, ndio mang'ombe wenyewe hawa. Ndio hali ya hewa hii inavyoonekana hivi. Au sio bana? Hatupite kwa kiti, sisi hatupo kwenye ushindani wa muziki. Harmonize ashindana na mtu. Harmonize anafanya muziki.
Sawa? Ila wao ndo maana wanapata shida, wanashindana mtoto mdogo. Na mtoto mdogo ukishindana naye anachokufanya nini? Anakupiga chapuo. Yaani kuna vibeka vibeka vingi vya mtoto mdogo. Hivi wewe hivi uone hali yao kama sasa hivi iko sawa? Eh? Makonde ana fujo. Kila kukicha ana vituko, visa haviishi. Umeelewa sijui? Yaani visa haviishi. Sio mziki. Akitoa kitu kidogo tu kwenye media. Akiweka kitu kidogo tu kwenye pua hapo, media imesimama. Akinyoa kipara, media imesimama. Akimchumu tu hivi Kajala, media imesimama. Kajala yupo kwenye boti, maskini Mungu anakula bata kwa hata muda mwingine hayuko na Rajabu, media inasimama. Rajabu akitoka ndani tu pale Konde Village pale akipiga push up pale nje, media inasimama. Rajabu akionyesha gari ya Kajala number 1, media inasimama. Hapa hatujatoa ngoma hapa. Hapa katikati hapa tunamwimbia mtoto tu kwanza. Tunampa swaga mtoto. Swaga mtoto kaelewa. Tukishamaliza hizi swaga hizi tunakuja kwenye kazi. Kwa ile sketi ile subirini, yani tarehe 2 au tarehe 3, tarehe 5 ya mwezi unaokuja ndio mtajua ile sketi au underskirt. You know what I'm saying?
Harmonize asema eti Kajala atakaye meneja wake.
Harmonize?
Yaani Kajala awe meneja wa Harmonize.
Hana tatizo, si mke wake. Si wife material. Anakuwa management baada ya ndoa. Uwanja wa Uhuru.
Wewe unaamini kama Harmonize atamuoa Kajala kweli?
Ha? Wewe vipi? Kila kitu kiwa sawa. Baraka zote ushachukua, wewe hujui. Tushachukua baraka zote Makondeni na kwa Mzee Masanja. Wewe sasa wewe ulijui. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia hapa tuko deep huko. Tunaendelea kidogo kumaliza malizia mambo madogo madogo, tukirudi huko tunaweka official. Sasa sijui mji Islam mtaziweka wapi?
Paula hataki, lakini mama yake awe na Harmonize.
Yaani Paulo ni nani? Kajala yeye Paulo alivyokaa na Rayvanny, Kajala alifanya nini?
Sasa naona kama
Ashakuwa mtu mzima, pambane na hali yake, na yeye ni mtu mzima. Mambo ya mama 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 ashaisha. Mtoto anadanga yule, ana mabasha kibao na wanaume kibao. Mama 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 wa nini?
si Harmonize mtongoza Paula, ndio maana Paula hataki. Anaona kwamba huyu anaona kama baba hana heshima yeye.
Sasa Harmonize kumtongoza Paula. Shobo. Paula na shobo long time ago. Shobo anamshobokea Harmonize.
Anamshobokea Harmonize.
Na kumshobokea kwa Harmonize, baada ya kuona Harmonize ameganda kwa baby mama. Sawa. Sasa naye anaanza kuleta ile bla bla. Wewe ushakuwa mtoto.
Kwa hiyo kusema Harmonize kapita kwa Paula pia.
Ah ah. Sio kuharibu chochote, sio kuharibu media. Sijakwambia Harmonize amepita kwa Paula. Walimtengezea skendo kwamba Harmonize kapita kwa Paula.
Lakini Paula ndo hataki sasa mama yake awe na Harmonize.
Paula hataki, ndio maana alifanya majukumu yake kama ni mtu mzima, akawa na Rayvanny.
Anamuona Harmonize hana heshima, kwa sababu kamtongoza wewe amtongoze yeye, na kati ya kwa
Hana heshima yeye ambaye alijaribu kutumika Wasafi mpaka akaanza kufanya vitu vya kimbavu akamharibia penzi mama. Yeah. Hana heshima Paula. Ndo aliyetoa mambo mengi akatumika Wasafi kwa sababu ya penzi. Na alijizuka kwa sababu kuna Rayvanny. Alijua Rayvanny ndo ndoto ya maisha yake. Yuko wapi? Watu wametaka kutumia kwenye media, kwenye game, wamepita hivi, wamechukua chao, timu. Umeenda kwenu. Sisi tumechukua mama mtu tunaishi naye. Ashakuwa mtu mzima yule. Achukue na ndege nani kindaundau chake akafanya mambo yake. Unaelewa maana kindaundau? Amuokote na yeye, yani kindaundau maana yake ni bahati iliyoje. Na yeye akaoshe nyota kale muosha bibi mkubwa. Uone Konde Gang Rajabu habanduki. Unajua kwa sababu gani? Yule mama yule Kajala yule. Yule Kajala ndo anamfanya Harmonize hawepo pale. Analala usingizi sasa hivi Harmonize. Harmonize sasa hivi anafurahi. Harmonize sasa hivi gym inamkubali. Body imerudi kwenye, yani body structure imerudi kwenye, yani kwenye nafasi yake. Na mama mtu, kwa taarifa yako tu, mama mtu yuko mjengoni na mama mtu yuko Zenji, tunakuwa naye bata. Bado kuweka official tu. Upande wa pili safari hatuwapi nafasi ya kumtumia Kajala huyo huyo. Mama mtu tumeshampiga biti, tumeshapiga geti. Nga hamna kutoka ndani, hamna. Kwanza ule mjengo mkubwa, kila kitu kipo ndani. Kwanza aende wapi?
Harmonize asema eti atakaa zae na Kajala eti amzalishe watoto watano. Eti Kajala ndo kuzaa watoto watano kweli, umri ushaenda. Harmonize muongo kweli jamani. Naona sasa anatupiga hapa.
Nisikilize. Nisikilize. Maini hayazeeki. Sawa.
40 yule. Anaweza kuzaa watoto watano kweli?
Hata kama na miaka 60 watoto watano wanatoka kama kawaida. Hajatumika yule. Ndio maana mtoto mbichi mpaka sasa anajitunza. Wewe uone magubegube mengine mpaka sasa hivi amezeeka sura, mwili, ngozi, kila kitu. Watoto wadogo tu sura imedondoka hivi. Au sio bwana? Lakini wewe bwana Kajala ukimwona kama utasema labda amezaliwa 87. Au utasema labda amezaliwa 90. Mtoto mbichi anajitunza.
Kwenda kwa sababu Paula akadondoka sura tofauti na mama yake.
Nani?
Paula.
Sasa Paulo tunaona sura ile kama ya kwangu tu. Ndio maana Ivan kapita hivi. Wewe vipi bwana? Sisi tuko na baby mama kwanza, mimi siwezi kumzungumzia Paula sasa hivi. Tuko na baby mama.
Kuona unaweza kabisa kuacha Harmonize kumsemea.
Siwezi kuwa chawa wala kunguni. Sawa. Wewe Vipi bana? Sio kwanza tuweze kuwa chawa wewe. Sisi tuna shida gani kwanza?
Maisha wewe yale madili wanayopata MWIJAKU na Baba Levo huyataki.
Madili gani?
Sio ubalozi mara huku mara huku.
Ubalozi wa nini?
Makampuni tofauti tofauti.
Ubalozi wa nchi, ubalozi wa nini? Kampuni gani? Hivyo kweli kampuni inajielewa itampa balozi Baba Levo? Kwa elimu ipi alikuwa nayo? Wewe bana, wewe vipi bana? Kwa elimu gani alikuwa nayo Baba Levo apewe kampuni, apewe ubalozi wa kampuni kwa mfano labda SADB, NMB labda watampa, yani wanampa hizo vibalozi vikampuni uchwala kama vikamali na hamna mikataba. Ubalozi biashara imeisha, hamna mikataba, anaweza kasainisha tu kusema tu utapata kiasi hiki. No, hamna iko kitu. Labda kuna watu wanafunga mikataba, bai zao yeye anasafiria nyota. Sawa, hamna kampuni ambayo inaweza kumpa mkataba Baba Levo. Hamna iko kitu. Kwa kipi sasa? Unajua ubalozi ni neno ambalo zito sana ukilitafsiri, ukilichambua neno balozi, neno zito mjomba. Tusidanganyane. Unajua hizi media zinawapoteza sana watu. Sawa? Afu hizi timu zinawaharibu sana watu. Unaelewa? Zinawaharibu sana watu. Ndio maana inakuwa tatizo. Kuwa balozi sio mchezo mdogo. Kuwa balozi unataka ujasiri, utimamu wa akili, dingano lazima zifanye kazi. Sawa bwana? Watu wamekaa wanaharibu mapesa yao kukupa balozi mtu usio na akili tu hivi. Leo umetoka huko, leo umezungumza tu hivi, leo umezungumzia hivi, leo umezungumzia hivi, upewa balozi. Ubalozi angepewa Mbalulo kama ndo balozi kutoka ndo hivi. Wewe vipi bana? Balozi sio kitu cha mchezo bro.